Unahisi wewe unampita Miss nani Phoebe kwa kucheza?
Nampita vipi? Mimi navyo dance na yeye anavyo dance ni tofauti. Kwa nini asitoke? Yaani kwa nini asitoke? Ndio maana akajiita Mrs. Energy. Wote ni dancers. Ehe, alafu kwenye hii tasnia huwezi ukakwepa kitu fulani kisitokee, hapana. Sisi wote ni dancers. Ni kawaida sana mwanamume kumtamani mwanamke ni kawaida, ila ni jinsi wewe ambavyo utakuwa umejiweka. Harmonize.
Harmonize.
Diamond pia natamani, ila Harmonize natamani zaidi. Kwa sababu ana kazi nyingi, ana kazi nyingi, anapambana, mimi namkubali tu.
TV na imani uko poa kabisa. It's another beautiful time tunakutana hapa. Mimi naitwa Twitch, behind the camera kumuita Omi. Leo nimeamua nikusogezee exclusive interview ya mwanadada anayejulikana kama Niffer. Niffer ambaye ni dancer. Na kama umepata nafasi au kama ni mtu wa mitandao utaweza kugundua kwamba sasa hivi kuna madensa wa kike, au naweza nikasema dancer inakuwa inatoa nafasi nzuri sana kwa watoto wa kike. Wanaweza kufanya maisha yao yani kupitia dancer tu. Sijui ushaelewa, yani dancing mtu anakuwa anacheza. Kwa mfano mzuri Angel Nyigu tumeweza kuona ni official dancer wa Zuchu, anaweza kwenda vizuri zaidi. Shamo for sure tumeweza kuona connection kubwa tu akiweza kufanya hata baadhi ya performances za Diamond na vitu kama hivyo. So dancer kwa upande mmoja au upande mwingine, ukiachana na watoto wa kiume ambao wanaweza kujulikana kina Mose Obo, kina Chino Kid, lakini kwa upande wa kike pia nao wanafanya vizuri. Leo nipo na mmoja wa dancer wa kike kutoka hapa nyumbani Tanzania ambaye ni upcoming, anaitwa kama Niffer. Niffer, mambo?
Fresh habari nzima, sijui wewe.
Mzima? Mimi niko fresh. Kwa mtu ambaye anakuangalia mara ya kwanza, huenda ameshakutana na clip yako mitandaoni huko, ukishindanishwa wewe na Seti Phoebe, Mrs Energy na vitu kama hivyo. Labda anajiuliza huyu ni dancer wa Zuchu, kwa sababu moja ya show ambayo ulishawahi kuperform pale Lamada ilikuwa ya Zuchu. Anajiuliza huyu ni dancer wa Zuchu au ni dancer wa kike, ametokea wapi yani? Unaweza ukaelezea short story the way dream yako ulipoianzia ya udancer.
Mimi nilianzia kudance nikiwa nyumbani, lakini sikuwa na ule ujasiri wa kufanya video zangu nikaonyesha watu, nilikuwa siwezi. Nikachukua muda nikajoin kwenye class ya Angel Nyigu, na pale ndo nilipoanzia, nikakutana na watu, nikafahamiana na watu, nikaanza kupata connection za kazi. Nimeanza class kwa Angel Nyigu.
Ilikuwa mwaka gani mpaka sasa hivi labda mtangia ulivyoanza hiyo class ya Angel Nyigu kuanza issue za dancing?
Ilikuwa mwaka juzi. Ilikuwa mwaka juzi.
Kitu gani ambacho uliamini kwenye dancing labda nikifanya naweza nikafika sehemu?
Ni kwa sababu nilikuwa naipenda sana sana, yani napenda sana dance. Na nikaamini kama kuna watu wengine wametoboa kupitia dance, wanafanya maisha yao kupitia dance, na dance si umalaya wala si kazi ambayo haina maana. Nikaona kwa nini na mimi nisifanye? Lakini sijafanya kuiga watu, ila nimefanya kile kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu.
Nyumbani ilikuwaje, labda familia na vitu kama hivyo? Mama, unajua katika dancing nyinyi watoto wa kike tena mnakuwa hamvai zile nguo za kiheshima sana, vipensi nini, unajua zile nguo fulani. Nyumbani mama ilikuwaje baada ya kumwambia mimi nataka kuanza kufanya kitu hichi au dream yangu ni hii?
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu. Ni ngumu sana kwako ili kuelewa mimi nataka nifanye dance. Alikuwa haamini. Anaamini ni umalaya. Mamangu alikuwa haamini kabisa, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu anaelewa.
Ilikuwaje sasa mpaka ukamconvince yani mpaka sasa hivi ameanza kuelewa kitu gani ambacho kimefanya pale?
Ilibidi ni force kwanza. Ni force nionyeshe kwamba mimi hiki kitu nakitaka kukifanya, ninamaanisha nahitaji kukifanya. Kwa hiyo ilibidi ni force kwa mara ya kwanza, nifanye ni kwa nguvu. Yaani niache yale maneno yake kwamba hii dance ipo kwenye upande mwingine kabisa kwa mtoto wa kike. Nikabidi niachane na yale maneno, ni focus mimi kama mimi, ili baadaye nije nimuonyeshe kwamba hii pia ni kazi, dance pia ni kazi. Mtu anaweza fanya maisha yake kupitia dance. Kwa hiyo nilichukua wakati mgumu nikafanya without permission ya mama. Sasa hivi anaelewa kile ninachokifanya.
So bado still najiuliza pindi anapokuona ukiwa stejini na kipensi nini unavaa unacheza nini kama nusu uchi fulani, hakuna comment ambazo unazoleta labda kukwambia hata mwanangu punguza kuvaa nguo zile sijui na vitu kama hivyo?
Hapana, yeye anachonieleza tu zaidi niwe makini.
Makini kwenye nini?
Niwe makini kwenye kazi. Yaani niwe makini, nifanye kilichonileta. Yaani nifanye dance kwa ajili ya kupata pesa na kufanya maisha yangu, ila nisifanye kwa mambo mengine.
Mengi, watu wana story nyingi sana. Labda asilimia kubwa kwa wewe unaposema mambo mengine unakuwa unamaanisha nini?
Namaanisha unajua career yetu hii unakutana na vishawishi vingi. Vishawishi vingi sana unakutana navyo. Kwa hiyo vile vishawishi ni viepuke. Kwa mfano nikiwa location, unaweza ukawa unafanya video someone kama director au unajua unakuwa na wanaume wengi. Anaweza akawa amekutaka. Kwa hiyo mimi nifate kilichonipeleka. Nisifate ambacho hakukunipeleka pale.
Na inakuwaje sometime unakuta uko kwenye stage labda unacheza, labda unamdensia msanii wa kiume, unakuta msanii unakuta anakukumbatia ni kama mpenzi wake, anakuwa free. Zile zinakuwa ni vipi? Kwa sababu anakulipa au inakuwaje?
Sijaifanya. Sijai perform na dancer wa kiume.
Na msanii wa kiume mimi.
Sijawahi.
Kwa mfano ikiwa ndo tunavyoonaga kwa wasanii wa madensa wengine wa kike, labda unaweza kaongelea hilo jambo. Kwa mfano msanii wa kiume wewe amekukodi na vitu kama hivyo, amekupa show, lakini unakuta wakati ana perform unakuta anahitaji sasa pale kucheza, unakuta iko kushika, yani unakuta mna dance style kama mtu na mpenzi wake. Ni ile ni makubaliano au kwa sababu anakulipa au inakuwaje?
Ni kwa sababu wote tupo kwenye kazi. Ehe, tupo kwenye kazi wote. Kwa hiyo sidhani kama akili yake inaweza ikawa tofauti na muda ule. Tupo kwenye kazi. Kwa hiyo whatever akishika, yani akinishika, akifanya chochote, ni tuko kwenye kundi la watu na tupo tunafanya kazi. Kwa hiyo inabidi.
Na kama ulivyoniambia hapo, mnakuwa mnapitia changamoto sana location, madirector unakuta anakutaka na vitu kama hivyo. Najiuliza swali, wasanii nyinyi wanakuwa watongozi na vitu kama hivyo, inakuwaje?
Kwa mwanamume ni kawaida sana. Mwanamume kumtamani mwanamke ni kawaida, ila ni jinsi wewe ambavyo utakuwa umejiweka. Je, wewe pia unahitaji kutumiwa au unahitaji kutembea naye? Ni vile jinsi ambavyo wewe unakuwa umejiweka.
Kuna kipindi cha nyuma kidogo umesema wewe dance, yani mimi dream yako umeanzia kwa Angel Nyigu. Angel Nyigu alisha kumhusisha labda kama anatoka na Diamond hivi, kwa sababu ilikuwa inaonekana ukaribu mkubwa sana the way wakiwa wanacheza na vitu kama hivi. Kuna story yote ambayo unakuwa unaijua labda?
Sifahamu hiyo story. Sifahamu kabisa. Labda nimekuja mimi wakati ambao imeshapita. Sifahamu. Siwezi kuiongelea. Sijui kabisa. Mimi sijui. Sijui hiyo story.
Na labda kwa nini hatukujua wewe labda kwenye kutokea Dancer WCB, imekuwaje tumekujua wewe kama wewe official, yani uko mwenyewe kama wewe unajitegemea, sio dancer wa msanii wala nini?
Ni kama hivyo, ni kama hiyo, kama video nilivyowekwa na Set Phoebe. Ehe. Ni kupambana tu. Ni kupambana, haijalishi uko na msanii, upo na msanii, ni kupambana ili ujulikane, ufike sehemu ambayo unahitaji. Si lazima huwe na msanii nyuma au mtu anayekuangalia. Ehe, sio lazima.
Changamoto gani ambazo mnakuwa mnapitia sana sana madensa wa kike katika upambanaji wenu?
Changamoto si ngumu sana, ni nyepesi kwa upande wangu, ni nyepesi, si ngumu. Utaweka ugumu kama haujajicontrol wewe mwenyewe, haujaweka maamuzi kwenye maisha yako. Lakini ni nyepesi kama utafata kila unakoenda. Kila unakoenda kuna changamoto na kila kazi na changamoto. Ni nyepesi kama unaenda kwenye kazi, unafata kilichokupeleka, lakini si jambo lingine. Nyepesi, unaweza kupambana nazo.
Ni msanii gani hapa Bongo wa kiume ambaye unatamani kupata show yake ukacheze naye ukaperform naye kwenye show yake?
Harmonize.
Harmonize. Harmonize ushawahi kupata naye show, ushawahi kufanya naye show?
Sijawahi kufanya naye show, ila nimewahi kufanya naye video ya Attitude. Ni muda, nimewahi kufanya naye video.
Kwa nini Harmonize?
Kwa sababu namkubali.
Kitu gani ambacho unamkubali Harmonize?
Namkubali sana. Namkubali. Namkubali tu.
Mfano kitu kimoja ambacho unachokikubali kutoka kwa Harmonize ni
Namkubali kwa sababu ana kazi nyingi. Ana kazi nyingi. Anapambana. Mimi namkubali tu. Na natamani sana nifanye naye show.
kwa nini labda sio Diamond? Kwa sababu tumekuona kutoka kwa Angel Nyigu ambaye bosi wake ni Diamond.
Diamond pia natamani, ila Harmonize natamani zaidi.
Ushawahi kujaribu kwamba nafasi ya kuwa dancer labda pale WCB ukazinguliwa?
Sijai kuomba, ila nadhani ikitokea inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, amen.
Kwa nini wewe hujawahi kuomba? Kwa sababu unajua kila mtu akikaa pembeni anajua kabisa WCB pale akifika ndo tobo.
Lakini si kuomba, ni nafasi tu inatokea. Sidhani kama unaomba, ni nafasi inatokea. Unajua ukiwa kwenye mtandao tayari kuna watu wanakuwa wanakufuatilia hata bila we kujua. Kwa nafasi ikitokea basi.
Moja ya clip ambayo nimeweza kukuona na nikaweza kukujulia kuanzia hapo, labda kwa upande wangu mimi, sijui kwa wengine, ni clip ambayo ulikuwa unashindanishwa wewe na City Phoebe, Mrs Energy.
Wakawa wanasema kwamba Mrs Energy ndio anakuja anacheza vizuri, lakini kuna kiboko yake huyo hapa. Unahisi ni vitu gani ambavyo wewe vikakupelekea labda kushindanishwa na Mrs Energy, na ni kweli unamuweza?
Sitaki kuongelea kwenye kuwezana, mimi sitaki kuongelea huko. Ila ile video sijui hata ilikuwaje kwaje mpaka ikafika pale. Sijui, mwenyewe sielewi. Sielewi mpaka ikatokea mimi na yeye kuwekwa, lakini si kitu kibaya, si kwa ubaya, kwa sababu sisi wote ni upcoming dancers. Kwa hiyo si kwa ubaya. Kwa upande wangu mimi nimefurahi.
Kingine
Ni hicho tu, mimi nampenda. Na anapambana. Hicho yeye. Yaani unajua mkiwa kwenye same age afu mpo kwenye career moja, mwenzako akawa yani mmeanza wote, alafu mwenzako akapambana, yani unamuona anapambana na anazidi kupambana, si jambo baya, ni jambo zuri. Kwa upande wangu nafurahi. Kwa sababu ni mtu ameanza namuona, tupo sehemu moja, alafu leo ye kuna mahali amefikia. Kwa hiyo na appreciate hicho kitu. Anajiamini, anapambana sana.
neno moja ambalo unaweza ukalisema kwa madensa wa kike kutoka Tanzania labda, ambao tabia wewe unakuwa huipendi kabisa, labda unaweza kuongea?
Tuwe na ushirikiano.
Hampendani?
Tunapendana, lakini sijui sasa mimi wangapi wananipenda au wangapi wananichukia, ila natamani tu kuwe kuna ushirikiano. Unajua kukiwa kuna ushirikiano kwenye kazi ni jambo zuri. Tusiwekeane kiloko, kiroho mbaya, tusiwekeane hicho. Tupendane, tufanye kazi, tusapotiane.
Unahisi labda kukaa chini ya msanii ingekubana sana kupata show za nje?
Sijui, sifahamu, lakini kuna madensa wako kwa msanii na tunafanya nao kazi nyingine.
Wewe kazi kufanya paka kwa msanii inakuwaje? Msanii akiwa anakuhitaji.
Msanii akiwa ananihitaji mimi kama mimi, anitafute mimi kama mimi. Aha, hapo sasa tunakuwa na gharama nyingine tofauti na ile nikipigiwa simu na marafiki tukutane kwenye kazi, ila akinicheki mimi kama mimi, hapo ni gharama mimi na yeye. Hapo tutaongea. Ehe, mimi na yeye.
Na mnakuwa mnalipa show shilingi ngapi kwenye show zenu?
Kwa nini niseme? Mimi sitaki kuongelea bei. Sitaki kuongelea bei.
Yes, tujue kama kweli dance inalipa.
Dansi inalipa, wewe watu wananunua
Yaani kwa mahesabu ya haraka haraka show moja labda kama ile ya Zuchu la Mada pale, sio chini ya shilingi ngapi?
300,000.
300,000. Yaani pale kila dancer mmoja pale anapewa 300,000 300,000. Wacha.
Ndio.
Kumbe wasanii wanamaliza hela kwa madancer zile.
Kwa nini usimalize? Ile ni kazi, wanachoka tunachoka pia.
Na zile nguo ambazo mnakuwa mnavaa kwenye show mnakuwa za kwenu au mnazirudisha kwa msanii?
Mara chache. Zile kama zile tulirudisha.
Mara chache mnamaanisha unamaanisha nini?
Kuna msanii mwingine mnaweza mkafanya show mkaondoka na nguo, kuna mwingine msiondoke na nguo.
Na kwenye dau la kulipana na wewe na msanii, mnakuwa mnamwangalia msanii huyu mkubwa huyu mdogo au inakuwaje, au ni level the same amount kwa msanii yoyote?
Kwa upande wangu mimi so level the same. Kwa sababu kuna msanii pia ambaye anaanza na bado hajajipata, gharama yake inakuwa ni ndogo. Kwa nini sasa usifanye?